Yo, mambo vipi? I'm going by the name of Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji. Gwiji la Vipaji siku ya leo niko pande za Ufukoni. Hizi pande zinaitwa Ufukoni, maeneo ya Mtwara, Mikindani. Yeah. Kwa wale ambao wanaijua Mtwara, Ufukoni mtakuwa mnaelewa. Hapa ni eneo ambapo panavunwa chumvi. Ya, haya ni mabwawa ya chumvi haya kama unavyoona, haya ni mabwawa yapo kibao. Mengi sana yamenizunguka mpaka nyuma yangu huku kuna mabwawa kibao kama unavyoona. Haya ni mabwawa ya chumvi ndugu mtazamaji. Kwa mfano kama huku ukitazama kwa huku kwa mbele kidogo pale inaonekana chumvi zile. Kwa hiyo zile ni chumvi. Zile ni chumvi ambazo watu tayari washaanza kuvuna, na haya mengine ni mabwawa ambayo bado hawajavuna chumvi. Lakini leo ni siku ya mazoezi ambayo nilikuwa nafanya mazoezi. Nataka kushare na wewe uone jinsi gani nilikuwa nafanya mazoezi mawili matatu. Yote ni kwa ajili ya kampeni za kula korosho kwa afya ambazo zinahimiza watu tuweze kula korosho kwa afya. Hizi kampeni ni kampeni ambazo zinajulikana kama Korosho Marathon. Hizi mbio lengo lake kuu ni kuhimiza watu kula korosho kwa wingi, kwa sababu korosho ni afya, kula korosho ni afya. Kwa unaweza ukala korosho kwa afya yako binafsi. Ya, lakini waambie ndugu jamaa na marafiki ambao hawafahamu kuhusu umuhimu wa korosho. Korosho ni muhimu sana, ina vitu vingi sana sana sana. Kwa hiyo ungana nami uende ukacheki mazoezi yangu ambayo nimejaribu kufanya kwa namna moja au nyingine. Ya, nikijiandaa kwa sababu tunapaswa tushiriki. Kushiriki si dhambi, si mbaya, kwa sababu mazoezi hata usiposhinda mazoezi ni afya, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo ukikimbia unajenga mwili, unajenga afya. Ya. Kwa hiyo hivyo ungana nami kwenda kucheki mazoezi yangu ambayo nimefanya kwa ajili ya maandalizi ya mbio za Korosho Marathon.
Nami gwiji la vipaji, asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.